Kufuatia kuenea kwa taarifa za uwepo wa mlipuko wa pili wa ugonjwa wa Corona, yani COVID-19 katika nchi jirani. Kufuatia kuwepo kwa taarifa za uwepo wa mlipuko wa pili wa ugonjwa wa Corona COVID-19 katika nchi jirani, nimekuwa nikipokea maswali mengi toka kwa wanahabari wa vyombo mbalimbali wakiuliza iwapo wizara ina mpango wa kupokea chanjo ya ugonjwa wa Corona na njia zipi zitumike kujikinga na ugonjwa huo. Haya ni maswali makubwa ambayo wote mmekuwa mkiniuliza. Ndugu wanahabari, napenda kujibu na kufafanua juu ya maswali haya kama ifuatavyo. Kwa sasa wizara haina mpango wa kupokea chanjo ya Corona au COVID-19 inayoripotiwa kuwepo na kutumika kwenye mataifa mengine. Ifahamike kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya inazo taratibu zake za kufuata pale inapotaka kupokea bidhaa yoyote ya afya na hufanyika baada ya serikali kujiridhisha. Hivyo kwa nia njema kabisa ni hadi tujiridhishe na sio vinginevyo. Ndugu wanahabari, kuhusu mbinu za kujikinga na ugonjwa huu, wizara inaendelea kuwakumbusha wananchi kujielekeza kwenye elimu ambayo imekuwa ikitolewa na itaendelea kutolewa na wataalamu wa afya, ikiwemo kuimarisha usafi wa mazingira, usafi wa mtu mmoja mmoja, kunawa mikono kwa maji na sabuni, maji tiririka na sabuni, kutumia vipukushi tunaita sanitizer, zile tunanyunyizia hivi, tunasafisha mikono yetu, kujifukiza, kufanya mazoezi mbalimbali, kula lishe bora, kunywa maji ya kutosha, bila kusahau matumizi ya tiba asili ambazo taifa hili limejaliwa. Maana taifa letu nalo ni kati ya mataifa yaliyojaliwa tiba asili mbalimbali. Ndugu wanahabari, Wizara ya Afya kupitia Mkemia Mkuu wa Serikali imeshafanya kazi kubwa ya kuhakiki bidhaa kadhaa za tiba asili na kubaini kuwa zimekidhi vigezo vya usalama kwa ajili ya matumizi. Tayari bidhaa hizo zinatumika na watu mbalimbali na wengi zimewasaidia, ikiwemo mimi hapa na familia yangu. Yaani mimi hapa, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, hizo bidhaa za tiba asili nimezitumia mimi mwenyewe na familia yangu kwa nyakati tofauti tofauti, kwa sababu zinasaidia katika magonjwa mbalimbali na zilikuwepo toka zamani za kale. Lakini pia sio mimi na familia yangu peke yangu, wapo wataalamu mbalimbali wa afya huzitumia hizi bidhaa za tiba asili, viongozi mbalimbali huzitumia hizi bidhaa za tiba asili, na wananchi wengine wengi tu huzitumia hizi bidhaa za tiba asili. Msaada utokanao na dawa hizi au bidhaa hizi za tiba asili sio tu kwa magonjwa ya mfumo wa hewa au sio tu kwa magonjwa ya kuambukiza, bali hata kwa magonjwa mengine sugu mengi tu yanayosumbua binadamu. Wapo wakina asthma, tunawaita pumu, iko magoti kuumauma, kuchoka, ziko homa mbalimbali. Kwa hiyo bidhaa hizi za tiba asili zinapotumika kumsaidia mtu katika kuimarisha mwili wake katika magonjwa mengi tu, sio haya tu ya kuambukiza, bali hata yasiyo ya kuambukiza. Serikali itaendelea kuchukua tahadhari zote za ufuatiliaji wa mwenendo wa magonjwa yote kama ambavyo imekuwa ikifanya siku zote, na kuendelea kuelimisha wananchi juu ya hatua za kuchukua. Na waelekeza kupitia fursa hii waganga wakuu wa mikoa na halmashauri, waganga wafawidhi wa hospitali na vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya, maafisa afya mazingira nchini kote kuendelea kuimarisha mifumo yote ya udhibiti Na kinga ya magonjwa kwa kushirikiana na wananchi ili kudhibiti magonjwa yote ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza, yote yadhibitiwe. Nazikumbusha taasisi zote za umma, taasisi binafsi, taasisi za kidini, taasisi za kijamii na vyombo vyote vya habari, mkiwepo nyie mlioko hapa, kuepuka kutoa taarifa za afya ambazo hazifuati miongozo ya wizara. Tuna miongozo yetu ya wizara ya kutoa taarifa zetu, na basi wakishatoa taarifa hizo zinakuwa zinaleta taharuki na hofu kwa wananchi. Ieleweke kuwa taasisi zetu zote kama shule, vyuo, taasisi za kijamii na kidini zinawajibika kwa wizara zao huko ambako zilisajiliwa na zinakofanyia kazi katika kutoa taarifa zozote au kuchukua maamuzi yanayoweza kugusa maisha ya wananchi wengine.